Karibu mpenzi mtazamaji wa Jugo Media katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi kile kile cha Wito Wangu, kipindi ambacho kinakupa historia ya mababa zetu wa kiroho tangu walipozaliwa, maisha yao ya upadre na mpaka sasa vitu ambavyo wamepitia. Na tumesafiri kutoka Dar es Salaam tumekuja mpaka huku jimbo Katoliki la Singida. Nadhani wengi watakuwa wanashangaa Singida kuna nini? Singida kuna mambo mazuri sana ambayo tumekuja kuhakikisha kwamba wewe mfuatiliaji wetu haupitwi na tukio lolote ambalo linatokea hapa. Tupo na baba hapa, nadhani atajitambulisha na atatuambia Singida kuna nini, maana watu wanashangaa kwamba inakuwaje timu nzima ya Jugo Media imehamia Singida. Karibu sana baba katika kipindi chetu.
Nashukuru sana kijana. Nashukuru sana kwa safari yenu ndefu kutoka Dar es Salaam kuja Singida. Kwa kweli Singida ni njema na ni njema sana, kama anavyosema pia mkuu wetu wa mkoa mara nyingi anasema Singida ni njema na ni njema sana.
Njema sana.
Singida ina vitu vingi vizuri, mandhari yake, unakuta kuna maziwa hapa mjini. Mvua ya mwaka huu bahati ikanyesha sana, maziwa mawili yakaungana, imekuwa kama kabahari hivi. Ninawashauri wakati fulani mfike pale mkatembelea hilo ziwa linaitwa Kindai, na kuna ziwa lingine pale linaitwa Singidani, majabali makubwa pale unapoenda njia ya Arusha, na mji umepanuka.
Tutafika.
Hata hapa tunakokaa sisi hapa sehemu ya Mandewa, unaona kuna mji mpya wa Singida. Kwa hiyo Singida inachanua, ina vivutio vingi. Ukija katika masuala ya uchumi, Singida imekaa vizuri kiuchumi. Wananchi wanalima mazao muhimu sana ambayo Tanzania tunafaidi, kwa mfano mafuta ya alizeti. Basi watu wengi wafahamu kwamba alizeti inalimwa sana Singida, na nadhani asilimia kubwa ya mafuta ya alizeti katika nchi yetu ni kutoka Singida.
Naona pia kuna asali huko.
Asali sana tu huku maporini kuna asali nzuri sana, na nawashauri mnapoenda Dar mchukue asali ya Singida nzuri kabisa. Halafu ukulima wa vitunguu. Sasa hivi ukipata nafasi ya kutoka hata nje ya mji wa Singida, kesho tunapoenda Jubilei kule nyumbani, utaona watu wameanza kutayarisha mbegu za vitunguu. Na vitunguu vinalimwa na ni vyenye hali nzuri sana. Ndio maana soko lake linafika mpaka nchi zingine za Afrika Mashariki. Singida tunalima mazao ya chakula kama mahindi, mtama, uwele, na mazao ya biashara ndio hayo, alizeti, karanga, ulezi, basi na mazao mengine madogo madogo. Na hivi karibuni tumeingiziwa zao jipya ambalo ndio linafanyiwa mkakati sasa, korosho. Korosho itakuwa inalimwa hapa Singida. Ipo kiasi fulani maeneo ya hapa karibu na Mandewa kuna miti ya mikorosho. Hata hapa parokiani ipo mikorosho mingi tu. Singida basi ndio hivyo uzuri wake. Lakini tukiangalia pia ile kwenye mambo ya kiimani, kuna maendeleo makubwa sana, na nazungumzia katika kanisa letu Katoliki, kwa mfano parokia yetu ya Mandewa kuna ongezeko kubwa sana la waamini. Tupo katika ujenzi wa kanisa jipya hapa. Ni kubwa, ukiliangalia unasema hivi, mbona kanisa kubwa sana, watajaa kweli watu pale? Watajaa kwa sababu mpaka sasa tuna waamini zaidi ya 4,500 katika maeneo ya parokia yetu.
Ambao ni waamini hai.
Waamini hai wa kanisa Katoliki, lakini tunachukua pamoja na vigango. Lakini kwa maeneo hapa karibu na mji wanaweza kufika kwenye 2,000 na kitu. Kwa hiyo kanisa hili liko vizuri kabisa. Labda nijitambulishe jina kama ulivyoniomba pia. Mimi naitwa Padri Paterni, wengi wanapenda kuita Paterini, Patriki Mangi. Ndio majina yangu hasa hayo. Ili jina Paterini au Paterni limekuwa likiwasumbua watu sana. Ni jina la Kihindi au ni la wapi, lakini ni jina la Kikristo. Mtakatifu Paternus au Paterni tunamkumbuka tarehe 16 mwezi wa 4, na ndio siku niliyozaliwa. Bahati nzuri baba yangu alikuwa katikista kwa muda mrefu, na mama pia alikuwa ni amezaliwa na katikista, baba yake alikuwa katikista. Kwa hiyo ni wazazi ambao wamekuwa katika imani ya Kikristo. Wametumia sana vitabu vya dini kama ile misale ndogo ya jimbo la Moshi, ndo waliitumia hasa. Kumbe sisi nyumbani kwetu wote Kila mtu tarehe aliyozaliwa amepewa jina lake hapo hapo. Kwa mimi nilizaliwa tarehe 16 mwezi wa 4, siku ya Mtakatifu Paterni. Jina hili asili yake ni Kilatini. Linatokana na nomino au jina pater. Kilatini pater maana yake ni baba. Ukinyambulisha hapo ndio unakutata jina la baba yangu, kwa sababu tuliosoma Kilatini ukifanya ile tunasema declaration pater mpaka mwisho utafikia Patrice. Unaona jina langu limecheza pale la kwangu na la baba. Pater ni baba, Patrisi ni wa baba, mtu wa baba. Lakini sasa ukifanya paternus katika Kilatini unaongeza sifa, jina linakuwa na sifa, maana yake akibaba. Mtu tukisema mtu ni paternus, maana yake mtu mwenye tabia ya kibaba.
Okay.
Ndio tunasema Kiingereza paternal, kwa mfano paternal love, paternal care ni upendo wa kibaba.
Okay.
Kumbe namshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru na wazazi wangu kwa kunipa jina hili ambalo linalandana kabisa na utume wangu, akibaba. Kama nina sifa hiyo ya kibaba, basi hata katika utume wangu ninatumaini kuendeleza ubaba huo, hasa ubaba wa kiroho. Hiyo ndio maana ya jina langu Paterni.
Hebu kwa ufupi sana, anajua tutaongelea hicho kitu baadaye, lakini kwa ufupi sana hebu tuambie Singida kuna nini? Yaani mpaka tunaona pia umealika watu mbalimbali, mpaka sisi tumeweza kufika hapa. Singida kuna tukio gani kubwa?
Kwa sasa tukio ambalo liko usoni ni jubilei yangu ya miaka 25 ya upadri. Jimboni kwetu tuna mapadri watatu ambao tunaadhimisha mwaka huu miaka 25 ya upadri. Tulipadishwa mwaka 1995. Na kila mmoja anafanya sherehe ya jubilei katika parokia yake na nyumbani kwake. Tulikuwa mapadri watatu, mimi na Padri Alois Kijanga tulipadishwa siku moja tarehe 16 mwezi wa 7 1995. Tulipadishwa parokia ya Mtinko na Mwashamba Baba Askofu Bernard Mabula ambaye alikuwa askofu wa kwanza wa jimbo la Singida, alishafariki. Alafu yuko Padri Jonas Mlewa, yeye alipadishwa baadaye mwezi wa 8 na yeye ameshafanya tayari jubilei yake katika parokia ya Sanza. Kumbe kwa sasa tukio ambalo liko mbele yetu ni jubilei ya kwangu ambayo tutaiadhimisha tarehe 15 mwezi wa 10 nyumbani kwetu nilikozaliwa Kigango cha Mvae, parokia Ilongero, na pia tarehe 17 mwezi wa 10 tutafanya sherehe ya jubilei hapa hapa parokia ni Mandewa ninakofanyia uchungaji. Kwa hiyo ndo tukio kubwa kwa sasa, na waamini wamejiandaa sana na tumepata wageni wengi, tunamshukuru Mungu. Karibuni sana.
Hongera sana kwa kufikisha miaka 25.
Nashukuru sana.
Wengi wanaitafuta sana hiyo, lakini
Natafutwa sana. Miaka 25 sio mchezo.
huyo ni mtu kabisa amekuwa na sasa hivi anajitegemea.
Kabisa.
Basi sisi kama Jugo Media na watu wote ambao wanatufuatilia tunachukua nafasi ya pekee kukupongeza na kukutakia utume mwema.
Kabisa. Ndio.
Ufikishe miaka 50, 75 mpaka 100.
Wow. Mungu abariki.
Amina.
Ndio.
Turudi nyuma kidogo, utuambie historia yako pia kwa ufupi, tangu utotoni ulivyozaliwa, malezi uliokulia mpaka ukaanza kujenga ile interest ya kuwa padre.
Naam. Sawa sawa. Basi kwa kuanza kabisa, kama ndio pointi ya kuanzia mazungumzo juu ya wito wangu, ninaanza na familia. Ndio maana tunasema familia ni chimbuko la mito. Familia ni shule ya imani. Mimi nimezaliwa na wazazi wenye imani thabiti. Baba yangu Mzee Patrice Mangi alikuwa katekista kwa muda mrefu sana. Bado yuko hai, sasa hivi ana miaka 98. Amefanya sana shughuli za ukatekista kwa muda mrefu. Na mama pia, kama nilivyoeleza pale mwanzoni, amezaliwa na baba ambaye alikuwa katekista. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuwa katika imani. Katika muktadha huo tumejikuta tumekuwa katika kulipenda kanisa, na ndio humo ndani imechibuka mito Kwa sababu katika familia yetu nipo mimi padri na pia dada yangu ni sister. Sister Sabina ambaye anafanya kazi ya udaktari kule Iringa, ni sister wa shirika la Waterezina.
Mm.
Mimi nilizaliwa tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 1966. Nikakuwa katika familia hii. Nakumbuka kabisa udogo wangu, basi tulikuwa tunapenda sana kwenda kusali kanisa la Kigangoni, na baadaye nilipopata umri wa kuweza kutembea kwenda mwendo mrefu, labda kwenye miaka 9, 10 na kuendelea, tulikuwa tunaenda kusali kwenye kanisa letu la parokia. Lilikuwa mbali kweli, nadhani zaidi ya kilomita 15, lakini tulikuwa tunaenda parokia moja inaitwa Itamka, ambayo sasa hivi ilishahamishwa, makao yake yako sehemu moja inaitwa Ilongero, ndio parokia ya Ilongero kwa sasa. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kusali, na hapo kwa kweli ndio nilianza kusikia wito. Kwa napenda sana kuona mapadri wanavyosali, Bwana awe nanyi huko mbele, na mavazi yale mazuri ya kipadri. Nikaanza kupata hamu. Pale Itamka ambako ilikuwa parokia yetu zamani, walikuwa na kwaya nzuri sana na kulikuwa na kinanda. Kumbe nilikuwa napenda ile misa, watu wanavyoimba pamoja na kinanda hivyo. Nikasema hii inapendeza mno. Lakini kumbe ndio wito ulikuwa unaanza kuchibuka polepole. Nilikuwa najisikia hamu sana ya kuwa padri. Baadaye tukiwa bado wadogo tu, nadhani kwenye darasa la pili la tatu hivi, tukaanza kutumikia misa. Padri akija Kigangoni, basi nakuta nachaguliwa kati ya wale watoto wachache tunatumikia misa. Hicho pia kiliniongezea hamu ya kuwa padri. Na polepole katika familia yetu pia kuna baba yetu mdogo ambaye ni padri sasa hivi, Padri Thomas Mangi, alipadrishwa mwaka 1976. Nyakati hizo mimi nikiwa mdogo ndio alikuwa frateri, akija likizo amevaa kanzu lake na mkanda ule mweusi, anasema na mimi napenda niwe hivyo. Kumbe mambo hayo yalichochea hiyo mbegu ya wito ambayo niliona kabisa ipo, na nikawa natamani sana kufikia upadri. Kumbe ukichukulia familia, ukichukulia mambo ya kwenda kusali kanisani, hasa parokiani, misa hizo na mapadri wanapoleta misa vigangoni, ukichukulia huyu padri ambaye alikuwa wakati huo ndio frateri anakuja likizo pale nyumbani, alikuwa anakaa nyumbani kwetu kabisa. Kwa vitu hivyo vilinipa hamasa sana ya kuwa padri. Lakini wito ni zawadi ya Mungu, kwa sababu kama ingekuwa ni swala tu kwenda kusali, kama ingekuwa swala tu katika familia, ingekuwa swala tu la kumwona frateri, wengi wangesha kuwa mapadri. Kumbe Mungu anapanda mbegu kwa mtu, lakini namna ya kuitambua inapata vichocheo kama hivi, hatimaye mtu anagundua kweli kwamba Mungu ameniita.
Ah, kweli.
Lakini nikiwa shule ya msingi darasa la 7, nilijitengenezea sala fulani ya kumwomba Mwenyezi Mungu anisaidie nifaulu mtihani niendelee na sekondari.
Mm.
Lakini mambo yalikuwa yanagongana, sekondari, seminari. Lakini mimi nikatengeneza sala nikasema, Mungu unijalie nifanye vizuri mitihani hii, nifaulu, nipate elimu ya juu, nije nikutumikie kadiri utakavyopenda wewe. Hiyo sala huwa naiheshimu sana kwa kweli, na hata ninapowaambia vijana wadogo wanaojiandaa mitihani, naambia tengenezeni sala kabla ya kuingia kwenye mitihani. Ile sala ilinisaidia sana, kwa sababu nilipomaliza darasa la 7 nikafanya pia mtihani wa seminari nikafaulu. Basi mimi nilipendelea kwenda kusoma seminari. Kwa nimeenda seminari ndogo ya Dung'unyi, ilikuwa mwaka 1982. Ndio nikaingia kidato cha kwanza seminari ya Mtakatifu Patrisi Dung'unyi. Nikasoma pale kidato cha kwanza mpaka cha 4. Basi bahati nzuri nilifaulu vizuri, nikapata bahati ya kwenda kusoma kidato cha 5 na cha 6 seminari ya Rubya kule Bukoba, iko sehemu za Muleba kule. Tukakaa Bukoba miaka miwili huko kwenye migomba huko, tukala na senene na tukajifunza na Kihaya, na Kihaya nimejifunza nikipenda sana.
Kwa hiyo hata Kihaya.
Huwa na kisukuma sukuma kidogo. Kumbe pale tukasoma kidato cha 5 mpaka cha 6. Bahati nzuri sana, mimi huwa nasema bahati nzuri. Baada ya kumaliza kidato cha 6 nilifaulu vizuri pia pale.
Nikaenda seminari kuu ya falsafa, nikapangiwa Ntungamo Bukoba. Ndio bahati nzuri nayosema hiyo kwamba nimeweza kukaa Bukoba miaka 4.
Mm. Mm.
Kidato cha 5 na cha 6 Rubya seminari, alafu falsafa miaka 2 Ntungamo ambayo iko Bukoba mjini.
Mm.
Hapo ndo Kihaya kikawa kimepata uhakika kidogo.
Eh.
Na mimi nilijenga interest ya kujifunza lugha ya Kihaya kwa sababu pia ni interest yangu kujifunza lugha mbalimbali.
Mm.
Nilijifunza mpaka sasa walau maneno machache au yale muhimu nayafahamu. Naweza kusalimiana na mtu, naweza kumwomba mtu kitu, naweza kuuliza njia, kumbe inatosha kwa mawasiliano.
Mm.
Kumbe niliposoma huko Bukoba miaka hiyo 4, nikamaliza falsafa. Kwa hiyo nikaingia seminari kuu ya Kipalapala kwa masomo ya teolojia.
Mm.
Hapo ilikuwa ni mwaka 1989. Kaingia Kipalapala seminari kuu ambako masomo yake huchukua miaka 5.
Mm.
Tunachukulia pia mwaka wa uchungaji ambao unakuwa ndani yake. Kwa hivi nilibaki pale Kipalapala, wito ukaimarika zaidi. Tulikutana na walimu wazuri, walezi wetu, mapadri wazuri kabisa. Basi walitufunda vizuri. Na nakumbuka tumefikia upadi mwaka wa 95 wengi wengi. Kwa mfano pale kwenu jimbo kuu la Dar es Salaam, darasa letu ndio kina Baba Askofu Eusebius Mzigirwa na yuko Mpanda sasa.
Mm. Ambaye sasa hivi yuko Mpanda.
Alafu akina Padri Beno Kikudo, Martin Dominiki na wengine, mmoja alishafariki Martin Mambo. Basi na majimbo mengine tulikuwa wengi. Kwa hiyo tulikaa vizuri sana Kipalapala, tulifundishwa muziki wa kanisa na jalimu mwalimu Padri Louis Mwanampepo, Malema Mwanampepo, mwanamuziki mzuri sana, alifundisha vizuri sana muziki pale.
Mm. Oh. Mm.
Basi tukamaliza vizuri Kipalapala na nikapata daraja ya ushemasi ambayo ni hatua ya kwanza ya daraja takatifu mwaka 94 mwezi wa 12. Alafu mwaka 95 tarehe 16 mwezi wa 7 ndio nikapokea daraja ya upadri nikiwa na mwenzangu Padre Alois Kijanga. Tulipadrishwa na Baba Askofu Bernardo Mabula, askofu wa kwanza wa jimbo la Singida.
Nikiangalia katika historia fupi ambayo umeisema, tunaona kabisa na ni wazi kwamba tunaona baba anatembea na wewe. Maana baba Patrisi, wewe mwenyewe Paterni, seminari ndogo Mtakatifu Patrisi,
Patrisi, unaona eh? Baba ametembea na mimi kweli.
Kweli baba anatembea na wewe.
Alafu na sala ya baba yetu Pater Noster. Umeona eh?
Yani tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Kwa kweli.
Na wewe pia mwenyewe sasa hivi hata baba anakuita baba, kwa hiyo baba bado ni baba.
Unaona eh? Mambo makuu haya yanaitwa. Ndio.
Sasa turudi kidogo kwenye nyuma, umesema ulifundishwa mziki pia. Hebu tuambie kidogo, maana miziki ipo aina nyingi, na pia kama sijakosea tunaona wewe pia una interest kubwa sana ya mziki.
Ndio, ndio.
Sasa uliwezaje kutenga muda kwamba unaendelea na wito wako wa upadre, kumbuka safarini unaelekea ili unataka kuja kuwa padre na bado ukajenga interest tena ya mziki, ilikuwaje?
Swali zuri sana hili. Mziki ni paji, ni karama.
Mm.
Kama unacho kipaji hicho basi unakikuza.
Mm.
Niligundua kwamba nina kipaji hicho cha muziki nikiwa mdogo tu, nadhani nikiwa darasa la 3 nilijiunga na kwaya ya Kigango. Kwa nikawa naimba na wanakwaya wetu, baadaye nimeenda seminari ndogo ya Mtakatifu Patrice Dungunyi, nikawa nachukua nyimbo ambazo tunaimba kule na kuja kufundisha kijijini bila kutumia note zile za kukariri tu kichwani.
Mm. Mm.
Na kusimama mbele kuimbisha imbisha, basi kumbe nikaonekana kuna paji la muziki hapo. Sasa nilivyoenda kusoma kidato cha 5 na cha 6 seminari ya Rubya Bukoba, tukawa na darasa la muziki, tulifundishwa na padri mmoja anaitwa Benedict, jina lingine la anaitwa nani?
Mm.
Benedict Bigirwa Mungu.
Mm.
Akatufundisha muziki. Kwa kweli hapo ndio Niliyapata sasa uwezo wa kutafsiri mziki, ile ya kufundishwa solfa, kwamba ukipewa nota unaweza kutafsiri, na ndicho alichotufundisha mambo ya kutafsiri mziki wa nota. Na nilifanya vizuri katika darasa la mziki kiasi kwamba walinichagua kuwa mwimbishaji mkuu wa pale seminarini.
Safi sana.
Na tulifanya na vijana ambao mpaka sasa hivi ni wanamuziki wakubwa. Yupo kijana anaitwa Alexander Ndimbalema, tulikuwa pamoja naye.
Ah,
Alafu na mmoja anaitwa Ansbad Mgamba au Ngurumo.
Ah, okay.
Wale tulikuwa watatu ndio tunafundisha nyimbo pale seminari ya Rubya.
Mm,
Lakini baadaye walipata matatizo fulani wakaondoka, nikabaki mimi, baadaye wakaongeza wengine. Kwa hiyo mziki ulianzia hasa mambo ya kitaalamu Rubya Seminari.
mm,
Basi kutoka elimu niliyoipata hapo Rubya Seminari ya muziki nikaondoka nayo ni tulipoenda masomo ya falsafa seminari kuu ya Ntungamo.
mm,
Hatukuwa na mwalimu maalum wa muziki, ila tukajikuta tumekutana na wanafunzi wanaopenda muziki, mafrateri.
mm.
Kulikuwa na padi mmoja nadhani mnamfahamu, anafundisha seminari kuu ya Segerea, Father John Kulwa.
Ah, yeah.
Alikuwa anapenda muziki sana. Yule ndo akaanzisha darasa la muziki, tukawepo na vijana wengine kutoka jimbo la Sumbawanga wazuri sana kwa muziki. Tukajikuta tunajiendeleza sisi wenyewe kutafsiri hasa muziki. Swala la kutunga au kupiga kinanda hatukukazania sana. Sana tulikuwa tumekazania kutafsiri muziki kiasi kwamba tupata muziki mingi nyakati hizo, muziki ya kina Makoye, ya kina Elias Kalu, basi tulitafsiri vizuri na tukawa na kwaya moja nzuri sana pale seminari kuu ya Ntungamo.
Mm, mm,
Baada ya kutoka seminari ya falsafa Ntungamo, tukaenda seminari kuu Kipalapala.
mm,
Kipalapala kuna kitengo cha muziki mpaka leo hii wanaita Taemo.
mm, mm,
Ni kitengo hicho kimeanzishwa muda mrefu. Historia ya seminari kuu ya Kipalapala ni ndefu, lakini kitengo hicho cha muziki kipo muda mrefu. Na basi kuna vijana wa seminari waliojiunga na chama hicho cha Taemo, na kulikuwa na darasa la muziki. Kwenye darasa hilo la muziki walikuwa wanafundisha mafrateri, lakini pia Padri Malema Mwanampepo alikuwa anapenda sana kufundisha muziki. Na yeye alitufundisha sana muziki wenye mahadhi ya kikwetu, kwa sababu katika muziki kuna mapigo yale tunasema mapigo sahili, yale ambayo sio ya mchanganyiko sana, mapigo kama 2 kwa 4, mapigo kama 4 kwa 4, yale ni mapigo rahisi.
mm.
3 ya 8, mapigo rahisi. Lakini yeye alikazania zaidi mapigo mchanganyiko ambayo yanaweza kutumika katika nyimbo za kikwetu. Na naona wanamuziki wengi wanatunga nyimbo ambazo zina mahadhi ya Kiafrika, lakini ukimwona mtu anavyoimbisha unaona analazimisha. Kumbe akatufundisha mfano kuimba nota tatu kwa pigo moja. Unajikuta unafanya tate tate tate, triplets hizo.
The triplets.
Tate tate tate. Basi alitufundisha vizuri na tukalipenda hilo somo, na nakumbuka alitunga kitabu chake cha nyimbo za kikwetu, tukazitafsiri vizuri na tulizifundisha mahali ambapo tulifanya utume. Kwa hiyo pale Kipalapala ndio nilikuza elimu yangu ya muziki kupitia waseminari wenzangu na kupitia Padri Malema Mwanampepo.
Safi.
Ndio.
Ah,
Lakini kama ulivyouliza, swala la muziki kwa waseminari au wanafunzi linachukuliwa kwa tahadhari sana.
mm, eh,
Mimi nakumbuka nikiwa seminari ndogo kule Rubya, padri wangu mlezi wa kiroho aliniambia au uchague masomo au uchague muziki.
mm,
Sasa nikamwambia padri, hamna shida, mimi yote naweza kuyachukua.
mm,
Akaniambia kwamba angalia, unaweza ukaathiri ufaulu wako wa masomo kama ukizama katika muziki. Nikamwambia lakini ninavyojisikia mimi muziki sio mzigo. Ni sehemu ambayo pia inanifanya nijisikie vizuri na hata kusoma vizuri.
mm.
Na nilifaulu vizuri, nilipata division 1 form 6. Kwa hiyo napenda kuambia pia waseminari na wote wanaosoma, akitaka kujifunza muziki asiogope, lakini pia ajali masomo.
Ah, unadhani ni kwa nini watu wengi sana huwa wanasema hivyo, wanasema kwamba kama unafanya labda kazi au upo shule, ukiweka mziki Huku unaweza usifanye vizuri. Mziki unakuwa na kitu gani mpaka mtu akionekana anaingia kwenye mziki wanaona kwamba anaweza akaelemewa hii sehemu ya pili?
Ni kweli muziki ni aina fulani ya ulevi.
Mm.
Mtu asipo ubalance vizuri, akielemea zaidi kwenye muziki, anaweza hata akasahau wajibu wa kifamilia, wajibu wa kazi anayoifanya, kwa sababu muziki unakufanya uhame katika hali ya kawaida.
Mm. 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 Mm.
Unapaa. Ukisoma historia ya wanamuziki wakubwa kama kina Johann Sebastian Bach, kina Mozart, kuta mtu anakaa kwenye kinanda tangu asubuhi mpaka jioni, anajisahau kabisa, na kula anasahau kula.
Mm. Mm.
Sasa vile vitu vinahitaji balance, kwamba ukishatambua una interest hiyo au una paji hilo la muziki, basi kumbuka pia kuna wajibu mwingine. Utenge muda, huu ni muda wa muziki, huu ni muda wa kazi nyingine. Vinginevyo mzee utaanza asubuhi mpaka jioni unahangaika na muziki tu.
Unasahau kama kuna kula, kama kuna majukumu mengine pia.
Unaweza kusahau kabisa. Ndio.
Hebu twende kidogo kwenye wito wako sasa wa upadre.
Ndio.
Ushemasi ulifanyia katika parokia gani?
Ushemasi tulipatia parokia hiyo hiyo ambapo tulipadrishwa, parokia ya Mtinko ambayo iko hapa katika jimbo la Singida, kilomita kama 40 kutoka hapa mjini. Ndio.
Najua pia ukipewa daraja ya ushemasi unatumwa pia kwenda kufanya kazi za kichungaji sehemu mbalimbali.
Hapana, nyakati zetu ulikuwa ukishapata ushemasi unarudi tena seminarini kwenda kumalizia masomo.
Ah.
Kwa ule mwaka wa mwisho ule baada ya mwaka wa uchungaji tulikuwa tunasoma muhula mzima kuanzia mwezi wa 7 mpaka wa 12.
Mm. Mm.
Alafu mwezi wa 12 mnapata ushemasi, mnarudi tena seminarini. Kwa hiyo sisi tulirudi seminarini tukaendelea na masomo mpaka mwezi wa 6.
Okay.
Alafu mwezi wa 7 tukapata upadrisho. Ila mpango huu sasa hivi ulishabadilika.
Mm.
Sasa hivi wanamaliza masomo kabisa kabisa, anapata ushemasi, anatumwa kufanya kazi katika parokia fulani au taasisi fulani. Ndio.
Hebu tuambie kidogo, unajua huwa kuna hali fulani hivi, sitaki kusema ya wasiwasi, lakini kunakuwa na hali fulani ya tofauti unapoona zile siku zinakaribia, labda bado wiki moja sasa tunaenda kwenye ile tarehe ya kupata upadre.
Ndio.
Wewe ulikuwa unajisikiaje au ulikuwa katika hali gani unapoona kwamba siku zinakaribia?
Ule wasiwasi, ile hofu lazima iwepo, kwa sababu mambo haya ni matakatifu sana. Mimi unavyoniona hivi sasa hivi afya yangu hii, ukiangalia na picha ya siku ya ushemasi na upadre utaona tofauti kubwa sana.
Mm. Mm.
Nilikuwa mwembamba sana. Najua sawa ni jinsi nilivyozaliwa, maungo yangu yalikuwa yanaelekea kukua, lakini ile hofu inakufanya pia unyong'onyee kidogo.
Mm.
Tungeweza kuita hofu nzuri.
Mm.
Mambo matakatifu, mambo makubwa yanakujia.
Mm.
Nakumbuka kwenye ushemasi, zile siku chache kabla ya kupata ushemasi tulifanya mafungo. Mafungo yanasaidia sana kuimarisha, kupokea mambo hayo makubwa matakatifu. Na kwenye upadrisho ilikuwa hivyo hivyo, wiki chache kabla ya upadrisho tulikuwa na mafungo. Baadaye si wenyewe tulikaa katika ukimya ili kujitayarisha kupokea daraja hilo takatifu. Kwa hiyo hofu inakuwepo na mtu anajiuliza kwamba nitaulizwa mbele ya watu kama unakubali, unaitikia ndio. Sio mambo madogo na ni ahadi za maisha. Kwa hiyo kwa msaada wa Mwenyezi Mungu tuliweza kufikia siku hiyo na kujibu haya maswali na kuwa tayari kuingia katika utume huu wa upadri. Ndio.
Na siku ya kupata upadre, tunajua mambo mengi yanafanyika hasa katika ile ibada ya misa takatifu, na sehemu ambayo watu huwa muda mwingine hata wanatoa machozi ni ile sehemu ambayo sasa mmelala pale, labda wanasoma litania na nini. Wewe kwako wakati umelala pale, ni nini kilikuwa kinakujia kichwani?
Ni kweli. Hiyo sehemu ya kulala unapotea kabisa katika ulimwengu wa kawaida. Unapotea kabisa. Na nakumbuka na mwenzangu tulipolala pale watu wanaimba litania. Yaani hapo ndo najihoji kabisa. Hivi ni mimi ndio nasababisha watu wengi wamekuja hivi?
Hivi ndio mimi napokea mambo haya makubwa hivi. Basi naomba Mungu, sistahili, naomba unisaidie kuyapokea. Kwa hiyo unapolala pale chini ni kipindi cha sala kwa kweli. Na unavyosema watu wengine wanatoka na machozi, lakini hata wadarajiwa wenyewe wanapokuwa wamelala pale chini, kuna namna fulani ya furaha ambayo inaleta pia uchungu.
Mm. Mm.
Unaweza kutoka na machozi kiasi, ingawa sisi hatukuyaonesha hasa, lakini machozi yalikuwepo. Ndio tumenyanyuka hapo, tumejifutafuta, tulikuwa tumelowana sana na jasho, lakini najua kabisa halikuwa jasho la jengo la kanisa, ni ile hofu iliyokuwa imetupata moyoni na furaha hiyo kubwa ya kupokea daraja takatifu.
Na ni utofauti gani uliuona pale kabla ya misa na baada ya misa? Maana kabla ya misa ulikuwa ni mtu mwingine na baada ya misa ulikuwa ni mtu mwingine. Kuna utofauti gani mkubwa hasa kwako wewe na watu ambao wanakuzunguka ambao ulijionyesha wazi kabisa na wewe uliugundua mara tu baada ya misa takatifu?
Na swali zuri sana. Utofauti huo hauonekani baada ya misa, unaonekana ndani ya hiyo misa. Pale wanapotamka sasa huyu ameshakuwa padri, alafu wewe mwenyewe unaona bado uko hivyo hivyo.
Eh.
Sasa hapo ndio dhamiri inaanza kupambana. Kumbe sasa mimi ndio nawaacha hawa watu, naingia katika mtindo mwingine wa maisha. Na baadaye tunatakiwa amani na baba askofu kama mapadri. Baadaye mapadri wenzetu wanakuja kututakia amani. Hapo unaanza kujisikia kwamba nimeshaingia kwenye kundi la hawa wapakwa mafuta. Tunapotoka kule kwenye sherehe, kwa kweli tofauti hiyo unaiona. Na unaona ile heshima ya watu wanaokupa tofauti na ilivyokuwa kabla. Na kuanzia hapo ndio unaanza kuishi maisha ya kipadri kwa kweli.
Ni kitu gani cha kipekee kabisa ambacho unaweza ukakikumbuka siku hiyo wakati siku hiyo ya tarehe ya kupata daraja takatifu ya upadre? Ni kitu gani cha utofauti cha kipekee ambacho mpaka leo unaona kile kitu kweli kilikuwa cha kipekee na lazima nikikumbuke, sitakisahau?
Katika sherehe yenyewe siku hiyo ya upadrisho.
Yaani hiyo siku, achana kwamba hata kiwe wakati wa misa kabla, ila ndani ya hiyo siku husika.
Kilichonigusa sana ni pale baba askofu alipokuwa anatutangazia mahali pa kwenda kufanya huduma zetu.
Mm.
Nakumbuka mwenzangu alimpa mara moja alimpa mahali pa kwenda kufanya majukumu.
Mm.
Mimi akanambia nitakupatia baadaye. Kilinigusa sana, nikasema askofu anataka kufanya nini? Lakini kwa sababu nimeshakuwa padri nikasema nitasubiri.
Eh.
Hicho kilikuwa kitu cha pekee kwangu. Ndio.
Na baada ya hizo shamra shamra sasa
Ndio.
za hiyo siku, hebu tuambie kidogo sasa maisha yako ya upadre tangu ile day one, sasa umeshakuwa padre mpaka leo tunasherehekea miaka 25 ya upadre.
Ndio. Sawa sawa.
Hebu tuambie kidogo maisha ilikuwaje na sehemu ambazo ulifanya kazi, mafanikio na changamoto ambazo umepitia mpaka hii leo.
Sawa kabisa. Hapa ndio naomba nguvu za Roho Mtakatifu niweze kukumbuka mambo muhimu zaidi, kwa sababu ni kipindi kirefu.
Mm.
Kumbe nilipopadishwa tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 1995, kama nilivyosema, Baba Askofu alisema tutakupatia jukumu baadaye. Haikuchukua muda mrefu, akaniandikia barua nikafanye kazi katika parokia hiyo hiyo niliyopadrishwa, parokia Mtinko, na kuwa mlezi wa vijana.
Mm.
Parokia ile ina vijana wengi sana.
Mm.
Basi nilianza huduma yangu vizuri kwa furaha kabisa, na nilifanya utume kwa vijana kwa moyo mkubwa sana, na hasa swala la muziki. Mpaka leo hii parokia Mtinko vijana wengi wanafahamu muziki. Tulianzisha darasa la muziki pale parokiani, tumezunguka vigangoni, tumetengeneza kambi za vijana kwa mambo ya muziki, semina za vijana. Nilifurahia utume wangu kwa miaka hiyo ya kwanza. Nilikaa parokia hiyo kwa muda wa miaka 5 tuseme hivi, kutoka 95 mpaka 99. Na baada ya miaka 5 hiyo hapo parokia ya Mtinko, Baba Askofu Bernard Mabula, askofu wa kwanza wa jimbo la Singida, alinihamisha akanipeleka seminari ndogo ya Mtakatifu Patrice Nunguni kwenda kufundisha.
Nimeenda pale, nimefundisha, nakumbuka nilikuwa nafundisha kidato cha 5 na cha 6. Masomo yangu ilikuwa ni somo la jiografia na Kiswahili, na huku madarasa ya chini kidato cha kwanza mpaka cha 4 nilikuwa nafundisha biolojia na Kiingereza. Sasa nimefundisha pia kwa moyo, na pale pale seminarini nikaanzisha kikundi cha muziki, darasa la muziki kabisa.
Mm.
Ndio wapo sasa wanamuziki kama mwawe kumsikia kijana anaitwa Samuel Yabado.
Ah.
Ni zao la kikundi chetu cha muziki pale seminari ndogo ya Dung'unyi. Na wengine wapo wengi mapadri, wengine wameshakuwa mapadri ambao wanafahamu muziki, walitoka kwenye kikundi hicho cha seminari ya Dung'unyi. Nimefundisha pale, nilikuwa na hamu sana ya kufundisha kwa kweli. Lakini baadaye nikahamishwa, na sisi kwa mambo ya utii utafanyaje? Baada ya mwaka mmoja hivi nikahamishwa, nikaletwa Kanisa Kuu la Moyo Mtakatifu wa Yesu hapa jimboni Singida. Nilikuwa na hamu ya kufundisha sana pale seminari ya Dung'unyi, lakini basi nikaambiwa nihamie Kanisa Kuu la Moyo Mtakatifu wa Yesu, na basi nikahamia hapa mwaka 2000. Ulikuwa ni mwaka wa jubilei kuu ya kanisa. Kwa hiyo ulikuwa na mambo mikakati mingi sana. Nikiendelea na hiyo hamu ya muziki, tulianzisha pia darasa la muziki hapa hapa parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Kwa darasa zuri sana kufundisha muziki wa nadharia na hata kuwafundisha vijana kupiga kinanda. Tumepata kijana mmoja ambaye sasa hivi anafanya kazi yuko wanaita nini ile ya polisi Moshi CCP, yuko pale, ni mwanamuziki mzuri, anapiga kinanda vizuri. Ni zao la darasa letu la muziki hapa Singida. Hapa katika parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu nikaa pia miaka 5. Kwa nilifanya huduma za parokia vigangoni, lakini nilizama pia kwenye malezi ya vijana. Tulikuwa na kikundi cha vijana kupambana na masuala ya ukimwi, kwa kundi zuri sana. Kuendesha semina, tulikuwa tunaalika wataalamu mbalimbali wanakuja kuendesha semina hapo. Kwa nilifurahia pia utume katika parokia ya Singida. Hapo ilifika mwaka 2004 ndipo nilipotumwa kwenda kusoma Roma, na nikaagizwa kwenda kusoma somo la liturujia. Nadhani wakubwa wangu waliona kwamba napenda liturujia na hasa muziki wa kanisa, basi wakanituma kwenda kusoma Roma. Wakati huo baba askofu wetu ni Askofu Desiderius Roma, ambaye sasa ni askofu wa jimbo la Bukoba. Alikuwa hapa Singida wakati huo, ndo wakanituma kwenda kusoma Roma. Roma nimeenda kusoma kwenye chuo kimoja cha Wabenediktini kinaitwa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Anselmo.
Mm.
Hapo ndio makao ya liturujia na muziki mtakatifu. Basi nimesoma pale kipindi kirefu. Nimesoma miaka 8.
Ah.
Kwa hiyo kutoka mwaka 2004 mpaka 2012. Kwa mwanzoni nilisoma, tulipofika tu mwanzoni tukapelekwa vioni kwenda kusoma mambo ya lugha, kwa sababu pale Italy wanafundisha kwa Kitaliano.
Mm.
Kwa nipelekwa chuo kikuu fulani huko sehemu moja inaitwa Perugia, nikaenda kujifunza Kitaliano. Baada ya kufahamu Kitaliano tukaanza masomo.
Mm.
Kwa mwaka mzima tumesoma Kilatini na Kigiriki tu.
Mm.
Kwa sababu kwenye liturujia hizo lugha ni muhimu sana. Kilatini na Kigiriki.
Anasema lugha za kanisa hiyo.
Mwaka mzima ni lugha za kanisa hizo, lugha za zamani.
Mm.
Unajua wanaamini zamani hizo Mungu alikuwa anajua lugha tatu: Kiebrania, Kigiriki na Kilatini.
Eh. Eh.
Ndio maana pale juu ya msalaba wa Yesu Kristo ziliwekwa anwani katika lugha hizo tatu.
Eh. Mm.
Huyu ni Yesu Kristo Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Sisi tunaonaga neno kama INRI tu, kumbe ile I inasimama Jesus Nazarene Rex Iudaeorum, Yesu Mnazareti mfalme wa Wayahudi.
Mm. Mm.
Iliwekwa kwa Kilatini, Kigiriki na Kiebrania. Kigiriki na pia Kiyunani.
Ah, okay.
Ukiona kwenye Biblia anasema Kiyunani ndio Kigiriki hicho. Kwa hiyo kanisa limekuwa likiheshimu hizo lugha. Kwa hiyo katika liturujia tulipaswa kufahamu vizuri lugha hizo, hasa kwa ajili ya kusoma matini za zamani za liturujia ambazo zimeandikwa katika Kigiriki na Kilatini. Hata misale zetu hizo unazoziona, misale ya waamini, kazi hizi kubwa tunazofanya sasa za tafsiri ni kwa kufuata lugha hizo. Baada ya kumaliza mafunzo haya ya lugha kwa mwaka mzima, lugha ya Kilatini na Kigiriki, tukaanza masomo ya liturujia. Kwa nilisoma mpaka nikamaliza miaka 5 hivi. Nikawa nimehitimu vizuri, nika present kazi yangu, basi nikawa nimefaulu vizuri. Nikaomba kuendelea zaidi nifanye masomo ya udaktari katika liturujia. Basi nikaruhusiwa nikaendelea. Ndio nikafanya kwa miaka 2, baadaye mwaka mmoja kwa ajili ya kufanya kazi na kufanya utafiti. Kwa nikajikuta nimemaliza miaka 8 huko Ulaya. Lakini kilikuwa ni kipindi pia cha pekee sana kwangu, kwa sababu ndani ya miaka hiyo 8, pamoja na kusoma liturujia na kupata hii shahada ya udaktari, nilijifunza lugha nyingi. Kiitaliano ambayo ndio lugha ya kujifunzia na ambayo ndio tulikuwa tunaishi Italy. Katika somo la liturujia tulipaswa kufahamu lugha 4, ukiacha Kilatini na Kigiriki, lugha 4 za kimataifa, haya mataifa ya Ulaya. Kwa hiyo mimi nilijifunza Kiitaliano, Kihispania au wanasema Kispanyolo na Kijerumani. Sasa kwa sababu Kiingereza huku ndo lugha yetu, nikawa nimemaliza masharti hayo ya lugha 4. Na ndizo lugha unapoandika kazi yako ile ya mwisho, vitabu unavyotumia vinapaswa viwe katika lugha hiyo, bila kusahau Kilatini na Kigiriki.
Kwa hiyo unaandika vitabu labda kopi 4, kila kopi moja na lugha hii, kopi moja, au inakuwa
Kwa hiyo yani ukiangalia kwa mfano kazi yangu, ukienda mahali ambapo wanaandika bibliography ni nyingi sana, yani zaidi ya 200. Unakuta vitabu vya Kiingereza, vya Kiitaliano, vya Kilatini, vya Kigiriki, vya Kijerumani, vya Kispanyolo. Na kazi hiyo ndio wanaona kweli mtu huyu amesoma vitabu mbalimbali.
Okay, sawa.
Lakini sasa kujifunza lugha huko kukanifunua, nikaifahamu Ulaya katika mapana yake. Kwanza kabisa kwa sababu nilikuwa napenda sana Kijerumani. Hata kabla ya kwenda kule masomoni, sisi tushajifunza Kijerumani kidogo tukiwa seminari kuu ya Ntungamo. Alikuwa anatufundisha Baba Askofu sasa wa Tanga, Anton Banzi. Wakati huo alikuwa mwalimu wetu pale Ntungamo. Alikuwa anajua kufundisha vizuri sana Kijerumani. Baadaye seminari ya Kipalapala kulikuwepo na wanafunzi wanafahamu Kijerumani, tukajikuta tunajifunza walau tukafahamu ABC kidogo ya Kijerumani. Kumbe nilipoenda Ulaya nikajifunza vizuri, pamoja na kweli ilikuwa ni sharti la masomo katika somo nani university yetu ya pale Roma, lakini nikajifunza kwa hamu zaidi ili niweze kwenda kufanya kazi Ujerumani nyakati za likizo. Kumbe baadaye nikiwa pale Roma nyakati za likizo, nilikuwa naenda kufanya kazi parokiani kule Ujerumani katika jimbo moja linaitwa Augsburg. Kule nimehudumia parokia moja mfululizo nyakati za mwezi wa 8 mpaka wa 9 wa 10 kwa muda wa miaka 11. Manake nimefanya nikiwa Roma, na baadaye nilivyorudi Tanzania nikiwa nafanya kazi Baraza la Maaskofu Dar es Salaam, nimeendelea kwenda kwenye parokia hiyo. Kwa hiyo tulijenga undugu mkubwa sana. Kwa hiyo Ujerumani nimezunguka sana sehemu nyingi pa utume na kutembelea marafiki. Basi nimeona ni nchi ya pekee sana na maendeleo makubwa, lakini kwa upande wa muziki wa kanisa wako vizuri sana. Wako vizuri, wana vitabu vya muziki kanisani, kanisa zima linaimba na vinanda vyao ni vizuri sana. Hivi tunaita vinanda vya mianzi, pipe organs.
Pipe.
Wanapiga vizuri sana. Basi maisha yangu ya Ulaya bado nazungumzia jinsi ambavyo fursa hiyo ilinipatia mambo mazuri na kukua katika kufikiri na kufanya maamuzi. Nimeishi pia Hispania. Kule nilienda kwa sababu ya kujifunza lugha ya Kispanyolo, kwa sababu ilikuwa pia sharti la chuo chetu. Nimekaa katika mji mmoja unaitwa Madrid. Nao ni mji umeendelea sana pale. Kama Madrid nikajifunza Kispanyolo. Nilipomaliza hapo nikarudi Roma kuendelea na masomo. Basi sehemu zingine ambazo nimezungukia za Ulaya, nimeenda kama Ufaransa, nilienda kutembea hasa kituo cha hija cha Lourdes kwa Mama Bikira Maria.
Nimeenda Poland. Poland kuna mambo ya pekee ya kihistoria ambako Hitler yule mtawala wa Ujerumani alikuwa na kambi ya kuwatesa watu, zile zinaitwa concentration camps. Kuna moja iko pale Poland inaitwa Auschwitz. Ilikuwa kambi kubwa sana, nilipata bahati pia kuitembelea na vituo vingine vya hija. Basi na nchi zingine nimetembelea pia huko Ulaya, na baadaye nimepata nafasi ya kwenda Marekani. Nilienda kufanya kozi fulani pia huko. Basi yote hayo yalinisaidia kuona ulimwengu huu katika mapana yake. Nikiwa huko huko pia nilipata nafasi ya kwenda nchi takatifu Israeli. Tukaiona pia hiyo nchi kuanzia Nazareti alikozaliwa Yesu Kristo mpaka huko chini Yerusalemu ambapo Yesu alisulubiwa. Basi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kipindi cha miaka hiyo 8, pamoja na kusoma somo la liturujia, lakini ile elimu dunia, mambo mbalimbali nimeyapata sana katika mizunguko yangu nikiwa huko Ulaya. Basi nikahitimu masomo yangu mwaka 2012 nikarudi Tanzania. Niliporudi Tanzania sikukaa muda mrefu, nadhani ilikuwa kama wiki moja tu. Nikapata barua ya kwenda kufanya kazi Baraza la Maaskofu kama katibu wa liturujia. Basi nimefanya kazi pale. Nilianza na kazi kubwa ambayo inaendelea mpaka sasa. Nilikuta imeshaanza, lakini kazi ya kutafsiri hizi matini za liturujia, hasa misale ya altare na kitabu cha masomo. Ilikuwa kazi kubwa, na nilipata nafasi ya kuzunguka majimboni kuona watu wamepokeaje hiyo kanuni ya misa kwa mfano, na maoni mbalimbali katika tafsiri hiyo. Nilipata nafasi ya kuzunguka sana hapa Tanzania. Basi nimefanya huduma hiyo kwa moyo sana, na pia muziki sikuacha. Nikiwa pale Baraza la Maaskofu tuliwahi kuitisha semina ya siku moja, tuseme ilikuwa kama ni mkutano hivi, walimu wa muziki jimbo kuu la Dar es Salaam. Walihudhuria wengi sana, zaidi ya 100 na kitu. Na muhtasari huo umesaidia sana kwa sababu umefanyiwa kazi mpaka katika kikundi ambacho tupo sasa hivi cha muziki mtakatifu. Tulianzisha tunaita nini, tovuti yetu inaitwa Muzika Sakra. Zao la Muzika Sakra ni kikao hicho cha Dar es Salaam.
Okay.
Na baadaye tulifanya kikao fulani Dodoma cha walimu wa muziki. Ndio unaona sasa vuguvugu hili la muziki mtakatifu sasa hivi linatokota, na unaona watu wanakuwa na sense ile ya kutunza muziki. Zamani muziki ulianza kutoka toka hivi, watu wakaanza kuimba mapambio kanisani na nyimbo kama hizo ambazo hazifuati liturujia.
Liturujia.
Lakini kutoka pale ninaona hata watu namna wanavyopiga vinanda, nyimbo zinazofundishwa kanisani, kumekuwa na mabadiliko makubwa sana. Basi nilifanya kazi pale Baraza la Maaskofu mpaka hapo baba askofu aliponiomba nirudi huku jimbo la Singida, nikaja hapa parokia ya Mandewa mwaka 2015. Parokia ilifunguliwa tarehe 17 mwezi wa 10, na mimi ndio nilikuwa paroko wa kwanza. Kumbe Jumamosi tarehe 17 mwezi wa 10 tunapoadhimisha jubilei ya kwangu, tunakumbuka tu jubilei kwa sababu tulishindwa kuadhimisha 16 mwezi wa 7 ambaye ni siku yangu ya upadrisho kwa sababu mambo ya corona. Kwa hiyo tulisogeza mpaka huko mwezi wa 10. Kumbe tarehe 17 mwezi wa 10 ndio siku ya parokia yetu kutimiza miaka 5, na mimi naendeleza sherehe hizi za miaka 25 ya upadrisho. Kwa hiyo niko hapa Mandewa, parokia Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi, muda wa miaka 5 sasa. Pamoja na kuiona parokia yetu bado iko ndogo ndogo hivi na mabanda banda haya, lakini namshukuru Mungu tunafanya vizuri. Kwa mfano kwenye mambo ya Mama Bikira Maria, michango hii ya Mariathon na Kapu la Mama, pengine umewahi kusikia parokia ya kwanza Tanzania ni hii hapa. Mara nyingi sisi tunashinda. Mpaka sasa hivi tunalo kombe hapo la Mariathon. Na mwezi wa 10 tupo katika harakati za Kapu la Mama. Natumaini tutashika nafasi nzuri. Lakini parokia ambayo iko vizuri, kuna ushirikiano na uona na watu wanachapa kazi vigangoni mpaka hapa maeneo ya parokiani, na wameandaa vizuri jubilei yetu.
Naona ni miaka 5, lakini ukiingia pale katika geti la kanisa, ukiangalia na ujenzi huo wa kanisa hilo lilivyo kubwa, unasema hii parokia labda Ya miaka 15, 20.
Ndio.
Wewe ni kitu gani kikubwa ambacho umefanya ndani ya miaka 5 mpaka tunaona maendeleo makubwa haya, mpaka tunaona shule, tunaona kanisa kubwa linajengwa?
Ni kweli maendeleo makubwa ndani ya miaka 5, lakini mtu ukiangalia hivyo nadhani parokia ni ya siku nyingi. Nimekuja kuamini na naomba pia hata ninyi muamini na wengine wanaoangalia pia waamini, maendeleo ni watu. Maendeleo sio fedha. Ndio maana Mwalimu Nyerere alisema fedha sio msingi wa maendeleo. Maendeleo ni watu. Ukiwajenga watu vizuri, hata kile kidogo walichonacho watakitoa. Lakini ukiishi vibaya na watu ukakosea kuwatengeneza vizuri, hata kama wanacho hawatoi. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo nakumbuka nililifanya toka siku ya ufunguzi wa parokia, nilihimiza kwanza sisi wenyewe tuwe na umoja. Kwa hiyo masuala ya jumuiya ndogo ndogo, masuala ya vigango viwe hai, alafu ndio utaona nguvu ya parokia. Mwaka wa kwanza ulikuwa mgumu. Mimi nahangaika kuelewa Wakristo na Wakristo wanahangaika kunielewa mimi. Kwa hiyo ulikuwa ni mwaka wa hivi hivi tu, mara mnapishana hivi katika kauli na nini. Lakini baadaye nilipokuja kutoa wazo kwamba nilikuta Wakristo wana wazo la kujenga kanisa na walikuwa na ramani fulani hivi, lakini mimi nikasema ramani hii mbona kanisa dogo na tuko katika mazingira haya ya mjini na jinsi ninavyoona Wakristo walivyo wengi hivi, tujenge kanisa kubwa, kwa sababu kwanza kanisa lenyewe la jimbo ni dogo. Kumbe tukijenga kanisa kubwa hata baba askofu mahitaji mengine atayafanyia hapa hapa. Basi tukaplani kanisa kubwa. Watu wakasema tutaanzaje, mbona hatuna fedha? Akasema tutaanza tu, tutachangiana changiana hivi tutaanza. Na hiyo pia ilileta mgawanyiko. Nakumbuka katika miaka ya kwanza ujenzi, kuna wapo waliokuwa wanasema kanisa ni kubwa mno hatuwezi. Kuna wengine walikuwa wanasema labda huu mradi kwa sasa tusiufanye, lakini sema tuufanye tu, tuingie. Na nilikuwa nawapa mfano huu. Kwetu mimi nilikozaliwa, mama yangu mzazi, tukiwa shambani tunalima, sisi ni watoto wa wakulima tu. Yaani ilikuwa mkishaanza kulima tu, shamba ni kubwa, ukiangalia mpaka unakata tamaa. Mama anasema anzeni, kila siku tutakuwa nasogea mwisho, tutafika mwishoni. Kwa hiyo usikate tamaa, anza tu. Kwa tunaanza hivyo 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 hivyo, baada ya wiki tatu hii unaona shamba limeshaeleweka, sasa tumelima. Na mimi nikawapa mfano huo huo, nikasema tusiogope, kanisa ni kubwa lakini tusiogope, tuanze. Wakadhani utani, tukaanza. Tulipofanikiwa tu kupiga msingi tu. Kwanza kanisa limejengwa kitaalamu sana. Hapa unaona kuta ziko juu sana, lakini chini pia kuna ukuta mrefu tu, kozi kama 11, 12 ambazo ni karibu nyumba nzima. Walichimba chini mpaka kufika kwenye mwamba, ndo wakaanzia kujenga kule. Ulipotoka msingi mpaka juu, sasa wanakaribia kuanza ukuta. Wakristo wakasema kumbe huu mradi unaenda au mradi unawezekana.
Inawezekana.
Kwa hiyo nikaona michango inaanza kukubalika, tukiitisha harambee watu wanatoa, tukifanya kitu fulani. Baadaye tukafikia uamuzi wa kufuta michango yote, tubaki na zaka tu. Na hilo limeitikiwa vizuri, na ndio maana kumekuwa na maendeleo. Sababu kila mwezi tunakusanya fedha nzuri sana. Kipindi cha corona kilituvuruga kidogo, lakini kabla ya corona makusanyo yalikuwa mazuri sana. Na sasa hivi tumeanza kurudia tena. Kumbe makusanyo haya yanasaidia shughuli zingine za parokia pamoja na mradi huu mkubwa wa ujenzi wa kanisa. Nilichotaka kusema na ambacho nakazia, kuwajenga watu ni kitu muhimu sana. Unaweza kawa na watu kafika pale ukawaambia tufanye kazi hii bila kuwajenga, wanaweza wasifanye. Ila ukiwajenga kwanza kwenye akili zao na kuwaaminisha kwamba wanaweza, wanaweza.
Pamoja na mafanikio yote hayo ambayo umetueleza hapa tangia mwanzo mpaka leo hii, tunafahamu kutakuwa na changamoto kadha wa kadha ambazo umezipitia. Unaweza kidogo kutuambia hizo changamoto ili pia na wengine waweze kujifunza kutokana na hizo changamoto na namna ambavyo ulizikabili?
Sawa kabisa. Changamoto katika maisha tunasema ni za lazima na ndio zinazojenga fursa. Mtu ukipata changamoto unapata fursa ya kufikiri zaidi na kutafuta njia zingine mbadala na vitu kama hivyo. Katika ujumla wote wa maisha yangu ya wito, changamoto nimepata kubwa sana.
Ndio maana Waswahili wanasema ukimwona nyani mzee hujua ameshakwepa mishale mingi sana. Kwa hiyo miaka 25 sio kidogo. Nikianzia na maisha yangu ya seminari, changamoto kubwa niliyoipata ambayo pia napenda kuwashauri wazazi na vijana wanaojiunga na seminari, nilisoma kwa shida sana kuhusu swala la ada. Yaani ni kwa shida haswa. Nakumbuka nikiwa nasoma seminari ya Bukoba kidato cha 5, nimekuja likizo. Nadhani ndio nilikuwa narudi kwenda kuanza kidato cha 6. Wazazi walikuwa hawana fedha, sasa wanahangaika na siku za kufungua shule zimefika. Namwambia mama, kwa sababu alikuwa ametoka kuhangaika huko, nikamwambia mama, kwa kweli naacha seminari. Akasema kwa nini? Sasa mbona ada hamjapata, nitafanyaje? Mama aliniambia tunaolipa ni sisi, sio wewe. Seminari utaenda tu. Hata tukikosa hela tutauza miti ya nyumba yetu. Tulikuwa naishi nyumba ya tembe. Sema tutatoa miti tutauza. Seminari lazima uende. Kwa hiyo wazazi walinisaidia sana kutokata tamaa. Sababu nilikuwa naona wanateseka. Wanafanya shughuli za kilimo, wakati mwingine mvua inanyesha, mazao wanapata kidogo, lakini hawakukata tamaa. Kiasi kwamba mtu anaweza kufikiri mimi nimetoka katika familia yenye uwezo sana. Kwa sababu sisi kwa mara moja hivi katika familia yetu nilikuwa mimi niko seminarini. Dada yangu alikuwa shirikani, yule alikuwa hahitaji sana fedha kwa sababu alikuwa kwenye shirika la kitawa. Lakini nilikuwa na wadogo zangu wote wawili wanasoma sekondari. Wanahitaji kulipiwa na nini pamoja. Yaani wazazi walihangaika mno. Ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini wao hawakuonesha kukata tamaa na walihangaika mpaka dakika ya mwisho. Wakahakikisha tumefikia malengo yetu. Kwa hiyo ni wito pia kwa wazazi na vijana wanaosoma seminari kuto kukata tamaa, kujaribu, kuthubutu, kuhangaika kabisa mpaka tone la mwisho. Changamoto nyingine katika maisha ya upadri sasa. Maisha ya upadri kimsingi changamoto hazikosekani, tunaenda nazo hivi. Kwa sababu unapopangiwa kwa mfano kwenda kufanya kazi katika parokia mpya, siku za mwanzo huwa kuna changamoto kubwa sana kuelewana na Wakristo, kukuelewa wewe na mwenyewe kuwaelewa wao. Basi vitu kama hivyo vinampa padri au huyu mtumishi moyo wa kushtuka na kusema labda hapa nitafanikiwa kweli au vipi. Lakini unatengeneza fursa, unatengeneza njia ya kuishi na watu na kubuni njia nzuri za utume. Changamoto hizo zimetusaidia kutengeneza utume wetu ukawa mzuri. Miaka 5 ya upadri nilipokuwa parokia Mtinko, ndiyo nimeishi vizuri na Wakristo na hasa vijana, lakini basi changamoto za maisha zilikuwepo, lakini hazikunikatisha tamaa na wala hazikuwakatisha tamaa Wakristo. Tumejikuta tumeishi vizuri na mwishoni tumeagana vizuri, nikaenda seminari ndogo ya Dung'unyi. Huko katika seminari ya Dung'unyi pia kumetokea changamoto kadhaa, nadhani pia zilichangia mimi kuhamishwa mapema kuja huko kanisa la Moyo Mtakatifu wa Yesu, lakini pia ziliniimarisha. Na hapa kanisa kuu la Moyo Mtakatifu wa Yesu nimekaa miaka 5, nimefanya huduma vizuri za kichungaji, basi changamoto ndogo ndogo, lakini hazikunikatisha tamaa sana. Hatimaye nimeenda masomoni Ulaya. Changamoto za Ulaya ni nyingi. Kwanza nakumbuka miaka ya kwanza nilipoenda, mambo ya lugha haya. Mpaka mtu anajiuliza, hivi kwa nini nahangaika? Mimi parokia nilikuwa nakaa vizuri, nakula vizuri, sasa nakuja kwa nakaa na lugha, kusoma lugha, unahangaika na lugha za watu. Umeenda kule Ujerumani, unaachiwa parokia, sasa uanze kuongoza misa kwa Kijerumani, kuhubiri Kijerumani. Ilikuwa ngumu, lakini baadaye nasema changamoto zinajenga fursa. Bidii ya kujifunza lugha, kuzungumza na watu. Baadaye najikuta nimezipenda hizo lugha na nimezipenda hizo nchi ambako nimeishi na nimeishi nao vizuri. Nimekuja hapa Baraza la Maaskofu, nimefanya kazi kwa muda, changamoto zilikuwepo, basi tulizikabili kadiri tulivyoweza na Mungu alivyopenda yeye. Hatimaye Baba Askofu akawa ameniita huku jimboni. Niko parokia Mandewa, parokia Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi. Changamoto zipo, hatuwezi kuzikwepa. Miradi hii mikubwa tunayoendesha, watu wanaweza kuuliza fedha zinapatikana wapi, mbona mambo haya yanaenda hivi. Inabidi kuwachukua hivyo polepole na kuelimisha.
Lakini nasema changamoto haziwezi kukosekana kwa sababu ni sehemu ya maisha. Asante sana.
Haya, umesema wewe unajua wewe pia ni mtaalamu wa lugha nyingi nyingi kidogo. Hebu waambie watazamaji neno lolote tu, kuambie kwa Kijerumani, alafu uje kwa Kiespanyol, uje kwa
Neno lolote tu
yani labda wakaribishe kwenye jubilei nini au kuwasalimia, alafu mwisho wa siku uende useme na kwa Kiingereza, mwisho wa siku useme kwa Kiswahili maana yake nini?
au kuwasalimia hivi. Au sio? Sawa. Nianze na lugha ya Kitaliano ambako niliishi pale.
Mm.
Waitaliano wanasalimia kama si unavyosalimia mambo, halo, wenyewe wanasema chao.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kuambia watu chao, mtu anaitikia chao, chao, chao.
Ciao.
Buongiorno, kama nikasema sema siku njema au habari ya asubuhi, siku njema, unasema buongiorno, mtu anaitikia buongiorno. Lakini neno ambalo nitatembea nalo katika lugha mbalimbali ni kusema asante, ambalo namshukuru Mungu na washukuru na watu wote ambao tumeishi pamoja. Wajerumani wanasema grazie mille.
Grazie mille.
Grazie mille, yani asante mamilioni, yani mara nyingi tu grazie mille.
Mm.
Wajerumani, lugha ya Kijerumani nzuri sana, ngumu lakini nzuri.
Mm.
Wajerumani wanasema vielen Dank. Vielen Dank, yani asante sana. Na wenyewe katika kusalimia wanasema kama ni asubuhi wanasema guten Morgen, hiyo ni good morning.
Mm.
Kama ni guten Morgen.
Guten Morgen.
Kama ni mchana wanasema guten Tag, yani good day. Na kama ni jioni wanasema guten Abend, yani good evening.
Mm. Mm.
Katika lugha ya Kispanyolo, Kihispania, wanaposhukuru wanasema muchas gracias.
Mm.
Yani asante sana, muchas gracias. Na wanapoonana kama wanasema hola, kama ile ya Kiitaliano ciao, wanasema hola que tal, yani hello how are you, au hello uhali gani?
Mm. Mm.
Hello que tal. Ndio nadhani ndio lugha hizo mpya, ukiacha hii ya Kiingereza ambayo wengi tunaifahamu. Ndio.
Basi tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa kipindi chetu, hebu chukua nafasi hii pia ambayo ni nafasi ya pekee kwako na kwetu sisi kuwakaribisha na kuwaomba watu wajumuike na wewe katika jubilei yako ya miaka 25 ya upadre katika parokia hii ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi hapa jimboni Singida.
Asante sana. Kama mwana liturujia,
Mm.
napenda tu kusema hili neno jubilei lina maana sana, na wengi tumezoea kulitumia, lakini chimbuko lake hasa wengi hawafahamu.
Mm.
Nikishasema chimbuko hilo, sasa naweza nikawakaribisha vizuri watu waje kwenye jubilei yetu. Jubilei asili yake neno hili ni la Kiebrania, linapaswa kuwa Yobel. Yobel ni upembe wa mbuzi wa kiume au kondoo, upembe ule tu. Sasa ule upembe ulikuwa unapulizwa na wana wa Israeli kama filimbi. Ndio tunasema kupiga baragumu.
Mm.
Sasa Mungu aliwaamuru wana wa Israeli, mfanye sherehe kubwa sana ambayo yani mtapumzika mwaka mzima bila kufanya kazi. Baada ya miaka 50 mfanye sherehe kubwa. Walipokombolewa kule taifa la Israeli, walipokombolewa Misri, wamesafiri, wamefika nchi takatifu. Ilipofika miaka 49 wamejiandaa vizuri, wamelima mazao ya kutosha ili mwaka wa 50 wasifanye kazi.
Mm.
Ilipofika mwaka wa 50 likapulizwa hilo Yobel, huo pembe wa mbuzi au wa kondoo, kualika watu wafanye sherehe, wafurahi mwaka mzima.
Mm. Mwaka mzima.
Na wameambiwa kabisa, yani mfanye sherehe kubwa, kama kuna mtu anamdai mwenzake asidai chochote, kama mlikosana msameheane. Ni mwaka wa furaha, wakasema ni mwaka wa kupiga Yobel, mwaka wa baragumu. Na kweli walifanya sherehe kubwa sana. Kila baada ya miaka 50 walifanya hivyo. Sasa kanisa likachukua desturi hiyo ya wana wa Israeli likaingiza katika mambo ya kanisa, jubilei ya miaka 50. Baadaye wakaona miaka 50 mingi sana, tutafute nusu yake, ndio jubilei ya miaka 25. Na kama kwenda mbele zaidi ya 50 ukiongeza 25, 75.
Ukiongeza mwingine 25, 100.
100.
Jubilei hizo zinaheshimika sana. 25, 50, 75, 100.
100.
Na jamii imezipa majina sasa ili kuziheshimu.
Mm.
Jubilei ya miaka 25 inaitwa jubilei ya fedha, Silver Jubilee. Alafu ya miaka 50 inapewa nini? Inapewa gold.
Gold.
Ambayo kwa Kiswahili tunaita nini? Dhahabu.
Mm.
Jubilei ya dhahabu. Alafu ya miaka 75 inapewa almasi, Diamond Jubilee.
Mm.
Alafu miaka 100 ile inaitwa tu centenary, miaka 100, 1000 inaitwa millennia. Sasa unaona chimbuko hilo la kibibilia ambalo tunasoma katika kitabu cha Walawi sura ya 25 linazungumzia miaka mitakatifu. Chimbuko liko hapo kwamba na sisi tunapofanya jubilei tunaiga hilo taifa teule. Natakiwa tupige baragumu, watu waje, tufanye sherehe, tumshukuru Mungu.
Mm.
Hata kama hatufanyi kwa mwaka mzima, walau siku hiyo ivae furaha ya pekee. Ndio maana na mimi katika muktadha huo nimepiga baragumu, nimealika watu wengi watafika katika jubilei ili tuje tumshukuru Mungu kwa miaka 25 ya upadre, tukiomba pia baraka kama inawezekana kufikia jubilei zingine. Lakini hasa katika sehemu hii ya kwanza napenda kweli nishiriki na watu wengi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kufika watu wengi katika jubilei ndio jubilei yenyewe. Karibuni sana.
Basi mpenzi mtazamaji, huyo alikuwa ni, nimesikia unasema pia dokta, eh?
Ndio.
Kwa hiyo ni padre dokta.
Katika mambo ya document na nini, lakini upade ni upade tu.
Kwa hiyo huyo ni Dr. Paterni Patrick Mangi ambaye pia ni paroko katika parokia hii ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi hapa Mandewa, Jimbo Katoliki la Singida. Tulikuwa naye katika kipindi hiki cha Wito Wangu. Alikuwa ameeleza historia yake toka alipozaliwa mpaka sasa anapoenda kutimiza miaka 25 ya upadre. Tuzidi kumwombea kwa Mungu basi ili ile hamu ambayo yeye yupo nayo basi iweze kufanikiwa na iweze kufika mbali zaidi, na tuweze kumwombea basi aweze kufikia miaka 50, 75 na mwisho aweze kufikia 100 hata na zaidi. Maana niseme mwisho tu.
Itakuwa kama Musa.
Kwa Mungu yote yanawezekana, lakini.
Inawezekana, ndio.
Basi niendelee kukushukuru mpenzi mtazamaji wa Jugo Media kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki, na niendelee kukusihi kuendelea kutazama vipindi vyetu mbalimbali ambavyo vinakujia katika chaneli hii ya YouTube ya Jugo Media, na ili basi usiweze kupitwa na vipindi hivyo, tunakwambia uweze kubonyeza alama nyekundu hapo na kisha ubonyeze ile alama ya kengele ili usiweze kupitwa na vipindi mbalimbali ambavyo tunakuletea hapa kila siku. Nichukue nafasi hii pia pekee kuweza kukukaribisha katika jimbo Katoliki hili la Singida. Tumetembea kidogo, lakini kwa kweli mazingira ni mazuri kama alivyosema baba hapa. Tutatembea kuona vitu vingi vya Singida na tutahakikisha kwamba kila sehemu tunapoenda basi tunakuletea na wewe unaweza kuona. Mpaka wakati mwingine, nichukue nafasi pia kukuaga na kukusihi kuendelea kufuatilia Jugo Media. Asanteni sana.